Mnajua ni kwa nini CCM hatuingilii muhimili wa mahakama? Mnajua ni kwa nini? Ni kwa sababu kile ni chombo cha haki. Huwezi ukawa ni mwana CCM ukatoa haki kwa wanachadema mahakamani. Huwezi ukawa ni mwanachadema ukatoa haki kwa wana CCM mahakamani. Hata siku hii. Sasa leo halmashauri ipo, mkurugenzi yupo, mwenyekiti wa halmashauri yupo, tuna baraza la kata la namna hii na mpo mnaangalia. Overall wa kata ni nani? Si mtendaji? Upo, huna wasiwasi.
Hamna mkuu, kwamba mimi ni mgeni, wewe ulinikuta juzi Myunga.
Serikali haina ugeni, na ndio maana unapotoka kokote, utoke mbinguni, utoke jehanamu, utoke peponi, ukiingia kwenye serikali wewe sio mpya, unayakuta mafaili, huji na mafaili yako. Ofisi za serikali haziendeshwi kwa utashi wako. Unachokikuta pale unaendelea nacho. Unataka kuniambia ofisi ya mtendaji ulikuta hamna mafaili? Ulikuta hamna nyaraka za serikali? Ofisi ya mtendaji ya serikali hakuna. Sasa wewe kama overall wa kata, hapo bahati mbaya mtendaji unanifahamu kabla hujaja hapo. Hii sura sio ngeni. Kuna mahala tunakutana kwenye kazi hizi hizi. CCM oye! Kama umekuja Myunga, haujaja Myunga ili tuseme wewe ni mwana CCM. Wewe ni mtendaji wa serikali, lakini unayetekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tunategemea siku yoyote, muda wowote unaposikia Chadema wanasema hii ni serikali ya Chadema, tuanze kusikiliza wewe kwanza unafanyaje. Kama una migambo alafu mkuu wa wilaya anajichoshaga bure kukupa hata na migambo. Haki ni mkuu wa wilaya basi, ndio governor. Anakupa migambo unashindwa kuitumia. Ila migambo unataka kuitumia kwa nyanyasia na sisi wenye serikali waliosimama jukwaani kutafuta kura za Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Haiwezekani. Hatukufundishi kazi. Wewe ni kaimu, umeajiriwa. Umeajiriwa. Tena wewe yani ndio banduki kwetu. Leo ni siku ya Jumatatu tarehe 19. Si ndio? Saa 10, saa 11 kasoro 18. Tuko humu kanisani. Mtendaji, kama nataka utuitikie afu endelea na mambo yako, bora utoke nje. Usione tunazungumza hivi, huu ni wakati wetu wa kuzungumza. Utafika huo muda wa kufanya mambo yetu, hatutaki tuzungumze, tunataka tufanye vitendo. Usitucheleweshe. Hili tu la mtu wa Chadema anakamatwa anakuja kwako na tishio unaachia, huna ripoti yoyote. Maana sijapata taarifa. Maana wewe uko na nani? Na afisa tarafa, si ndio? Lipi leo ripoti kwa afisa tarafa? Kuhusiana na hilo tu, kuonyesha kwamba tayari ndoa imeshaanza na Chadema. Ndoa imeanza. Sasa hii ndoa ivunjike leo. Kilicho cha batili hakifungwi kanisani. Tuko kanisani leo, ivunjike leo. Vinginevyo mimi sio mzee kwamba mzee anazungumza anachoka. Sisi ni mapopo hata usiku. Hatulali sisi. Yaani wewe lolote sisi tunaamsha popo, tuko huku tuko huku, hatuchoki. Si mlikuwa mna viongozi nyuma, kumpata kiongozi mpaka msubiri mchoke, si ndio? Sio sasa hivi. Mtatembelewa mpaka mchoke. Na katika kipindi ambacho watendaji wanaona ni kero, watendaji wa serikali ambao sio waadilifu, kipindi ambacho wanaona kero, Hakuna kipindi wanachokiona kero kama kipindi cha uongozi huu uliopo sasa. Au sisi ni wanoko kweli kweli, yaani ni wanoko kweli kweli. Mimi nayezungumza mbele yenu nina roho mbaya kweli kweli, nakiri niko kanisani na Chadema ndani nje. Sasa roho yangu mbaya hii, roho mbaya yangu hii huwa inahamia kwa watendaji ambao hawaitendei haki ilani ya uchaguzi ya CCM. Ndiko inakohamia. Niliwaahidi wakati mnanichagua sitaogopa mtu yoyote. Yaani msinikadirie ilumbo ujue. Kasema jambo hapa anakaa kwa bwana mdogo. Msinikadirie. Halafu sizungumzi mimi, anayezungumza ni mwenyekiti. CCM oye. Kuna tatizo la vijiji na vitongoji vyake kutosoma mapato na matumizi. Na wewe upo. Halafu ni mpya, ni mgeni. Mheshimiwa Kangi Lugola, waziri wa mambo ya ndani, mkuu wetu wa mkoa Brigedia huyu tuliye naye, ni watu ambao wanapenda sana kuwafuatilizia yani mienendo yao. Yaani wao wanasemaga kabisa sisi ni wapya. Hata huyu katibu tawala wa mkoa huwa anasema sisi ni wapya, hatujachafuka. Kama kuna makando kando mlioyafanya ni nyinyi. Sisi kazi yetu ni chafu, ni kazi, ni kunyosha. Cheka cheka, anataka apate kwanza sababu ya kucheka kwako. Sio kwa anataka kumrubuni umtie kwenye majanga. Sasa ndio wewe ni mpya. Kama ulikuwa na madhambi uliyofanya huko ulikotoka, yaache huko. Hapa ulipofika nyosha rula. Hapo bahati ya CCM tunasema sio kwa sababu wewe ni mwana CCM tutamwambia mtendaji au anawakubalia tu mnachotaka. Hapana. Sisi wenyewe ndio maana tunahimizana kufuata utaratibu. Ndio maana mwanzo nikasema ukimwona mtendaji anahimiza maendeleo, wa kwanza kuwa na mwitikio wa kumsupport ni mwana CCM. Hakuna zaidi ya mwana CCM. Sasa sio wewe ndio unakuwa wa kwanza kumkejeli, wewe ndio unakuwa wa kwanza kumpiga maneno ya shomo, utapotezwa. Alafu sisi tuna kawaida, tukishaambiwa tu bwana mwana CCM mwenzenu amekamata, tunaanza kwanza kuuliza kafanya nini? Tukisikiliza utasikia niko busy kwenye kikao. Utiwa adabu kwanza ndio tunakuja kutoa. Sababu malengo yetu si yanafanana, si ndio? Malengo ya serikali ni malengo yanayotoka kwenye Chama cha Mapinduzi, sio malengo yao. Kwa sababu sisi ndio tumewatuma kazi, ni lazima yafanane. CCM oye! Matumizi mzee.
Huyo hayapo.
Najua hayapo. Na ni kijiji kimoja tu cha CCM kinachosoma mapato na matumizi, nacho kimeanza juzi juzi tu hapo. Kimoja tu. Kama nilivyosema, nyinyi msiponiambia mimi naambiwa, najua. Hapo nyinyi msifikiri sisi tunakujaga kwa bahati mbaya, tunakujaga tushajua kwamba hapa kuna kitu hiki, kuna kitu hiki. Hawa wanaitumikia CCM kwa maana ya ilani. Watendaji wote wa serikali wanaitumikia ilani ya CCM. Kwanza amenifurahisha kwa mwitikio huu, japo kiongozi wenu wa chama kwa sababu ndio anayewajua anasema bado, yani hapa ilikuwa bado. Lakini mimi nikiri kwenu mmenifurahisha, nimepiga tiki.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, Halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.